Mwambie Yesu atawale katika ibada. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Mwambie tena Yesu atawale. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni mfalme wa wafalme, wa wafalme, Simba wa Yuda, wewe. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, hakuna kama wewe. Yesu, Yesu. Paza sauti yako, mwambie yeye ni mfalme, wewe ni mfalme. Wa wafalme, Simba wa Yuda. Oh, yeah. Yesu wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Hallelujah. Mwinulie Yesu mikono yako. You are the King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. Thank you, Jesus. You are the King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. Hallelujah. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wa wafalme, wa wafalme, Yesu.
Atukuzwe sana. Hebu nyosha mikono, mpigie Yesu makofi makubwa popote ulipo. Hayatoshi, hebu ongeza makofi mengine mengi. Ni siku ya 17 ya mwezi wa pili ambapo Mungu ameifanya tumwabudu na kumtukuza. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaviteremsha kupitia ibada ambavyo hawezi kuteremsha kwa njia nyingine yoyote, ni kupitia ibada.
Yes. Amina. Amen.
Kama mnavyofahamu, alijidhihirisha mara nyingi sana kupitia ibada zake.
Ndio.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amina.
Kwa hiyo katika ibada hii ninaona kuna vitu ambavyo Mungu anavipitisha.
Ndio.
Ukuvipokea wiki iliyopita, utapokea wiki hii.
Yes.
Nasema ukupokea siku za nyuma tangu ulipoanza mwezi wa pili, utavipokea leo.
Amina.
Naona njia, naona mlango, naona madirisha yanafunguka ya kuvusha mambo ambayo Mungu amekusudia kuyaleta kwenye maisha yako.
Yes. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Yesu akuongezee nguvu za kuuteka ufalme wake
Amina.
na uweze kupokea vitu alivyokuletea ndani ya mwezi huu.
Amen.
Tarehe ya leo ikipita haiwezi kujirudia tena, na hata ikijirudia itakuwa ndani ya mwezi mwingine, itakuwa ndani ya mwaka mwingine.
Amina. Amina. Amen.
Ukivipoteza leo umepoteza, ukivipata umepata.
Ndio. Amina. Amina.
Safari yetu ya mwezi wa pili inaendelea. Leo ni siku ya 17, tunaweza kusema ni hatua ya 17 tangu hatua tulianza nayo tulipopokea mwezi wa pili, au tunaweza kusema ni ngazi ya 17 miongoni mwa ngazi 30 zinazoupeleka mwezi wa pili kuelekea ukingoni. Kinachoshangaza ni kwamba kuna watu ambao bado hawajaona chochote ambacho Mungu amewawekea ndani ya mwezi huu. Nimekuombea kwa sababu umekanyaga katika ibada hii, Yesu akufanye kuwa sehemu ya baraka zote alizokuja nazo ndani ya mwezi wa pili. Hebu sema amina popote pale ulipo. Mwezi umefichwa na mambo mengi. Tangu awali Mungu aliwalalamikia waganga wasomao nyota na kuyajua mambo ya mwezi kabla ya mwezi huo. Wanasoma alama ya nyakati za nyakati, wanajua kutakuwa nini, kutakuwa na matukio gani ndani ya mwezi huo. Kama kuna mauaji wanajua, kama kuna vitu vitatokea wanajua, vitakavyobadilisha hali ya hewa, vitakavyoleta machafuko, vitakavyoleta amani, vitakavyoleta baraka. Kuna watu wanajua kusoma mambo ya mwezi. Hebu sema amina popote ulipo. Kibibilia waliitwa mamajusi, na kwenye Qurani wanaitwa ni watu wenye elimu ya falaki. Wanasoma majira, wanasoma alama ya nyakati. Kama vile ambavyo kuna wazee wanaweza wakaliangalia jua wakakwambia sasa ni saa ngapi, sio mpaka wasome saa. Wao wakiona tu jua wanajua ni saa ngapi, wanalihesabu vile linavyoenda. Kwa hiyo walikuwa hawana haja ya kuwa na saa, wanasoma nyakati. Kuna watu wanasoma, akiona mawingu wanajua sasa mvua inataka kunyesha. Wanaona nyakati kupitia alama au ishara zilizopo, ni za kawaida. Sema amina. Ambapo ukiona tu mawingu yamefumba unaona sasa mvua inataka kufanya nini? Kunyesha, na sio kidogo. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinasomeka katika hali ya kawaida. Lakini pia kuna watu wanajua kusoma nyakati, wanasoma mwezi, wanasoma nyota. Wengine wakiona mwezi wanaona ni sikukuu yao.
Wanatafsiri zao kwa kusoma alama za nyakati. Kwa hiyo jicho la Mungu la ndani huwa linaona vitu vikubwa sana juu ya maisha yetu ambavyo Mungu amekusudia kuvitimiza kutokana na majira tulio nao au msimu tulio nao. Shida iliyopo ni kuyatambua majira, kutambua wakati wa kujiliwa kwako. Sema amina popote pale. Tunamsoma Yeremia. Mungu anamwambia, na alisema na wewe wakati wa ujana wako, lakini hukutaka kulisikia. Swali linaibuka, alisema naye katika mazingira yapi? Kwa sababu Mungu husema mara moja, hata mara ya pili, japokuwa mtu afanye nini hajali. Maandiko yanasema katika maono, katika usingizi mzito, katika ndoto, usingizi mzito wa ajili yako watu wapi? Kitandani. Ndipo huyafunua masikio yao na kuyatia muhuri mafundisho yake. Hebu sema amina. Kwa Mungu anaweza akasema kwa ishara, anaweza akasema kupitia maandiko matakatifu, vitabu vile vya kiimani vinavyokuongoza vinasema nini juu yako, kwa sababu ni maneno ya Mungu, bado ni Mungu anasema na wewe.
Yes.
Mungu anaposema alisema na wewe katika habari ya ujana wako, hamaanishi alisema na wewe binafsi.
Ndio. Amen.
Kuna level fulani ya umri wako ikifika, kuna vitu amevileta kwa ajili ya maisha yako ya ujana.
Ndio. Amen. Amina.
Unaweza ukashangaa ukapata neema fulani ya kusoma, ni Mungu anasema na wewe, ongeza mipaka yako.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Ongeza elimu yako.
Amen.
Kuna msimu maarifa yanakuja mbele, yataongezeka.
Amina.
Kama una elimu ya kutosha yatakushinda.
Amina.
Kwa hiyo anasema na wewe wakati wa ujana wako.
Amen.
Hapo penye ujana ndipo penye machaguo.
Amina.
Unaweza kuchagua kuwa maskini, unaweza kuchagua kuwa tajiri.
Amen.
Unaweza ukachagua mauti, unaweza kuchagua uzima.
Amina.
Unaweza ukamchagua Mungu, unaweza ukamchagua shetani. Ndio maana anasema na alisema na wewe wakati wa ujana wako na ukutaka kunisikia.
Amina. Amina. Amen.
Watu wengi wana ndoto, Mungu alisema nao tangu zamani.
Ndio. Amina.
Hawasema amina popote ulipo.
Amina.
Sema tena amina popote pale ulipo.
Amina.
Miongoni mwa shida tulionayo ni kutokutambua majira ya kujiriwa kwetu.
Ndio. Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Kuna misimu hata kama
Ndio.
ya kiroho, lakini Mungu anasema kupitia nyakati hizo juu ya maisha yako.
Amen. Amen. Yes.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Na watu wengi maisha yao yamepotezea mwelekeo katika ujana wako.
Amen.
Hapo ndipo Mithali anaposema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku utakazosema sina furaha katika hizo.
Ndio. Amen. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Manake wakati wa ujana ndio maandalizi ya ubaba na uzee.
Ndio. Amina.
Wako sema amina popote ulipo.
Amina.
Usipoujua na majira ya kujiliwa na huo upako, ukafanikiwa ukafikiri kwamba maisha yako yataendelea kuwa hivyo hivyo, kina hukumu, kwa sababu cha kufanya tena hauna.
Ndio. Yes. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Na alisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako.
Amen.
Mungu husema kwa wakati.
Amina.
Akikujilia wakati huu, haongelei na wewe habari za wakati huu.
Ndio. Yes.
Anataka utumie majira ulionayo kutengeneza siku zinazokuja mbele yako.
Ndio. Amen.
Ndio maana anasema kwenye Wakorinto, yeye ampaye mbegu mwenye kupanda atawapa na mkate uwe chakula.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Manake unapozungumzia habari za mbegu, hauongelei habari ya leo.
Ndio. Amen.
Mbegu unaipanda leo, kuna mbegu inakaa miezi 3, kuna nyingine miezi 4, kuna nyingine miezi 6, kuna nyingine mwaka.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndipo sasa yote ikuletee matunda kamili.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mkulima yoyote lazima afahamu Mungu akimletea mkate anamletea na mbegu.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Kwa hiyo katikati ya mkate na mbegu chote kimejumuishwa.
Ndio.
Wewe ndio kwa akili Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na mstari wa 5.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu. Nanyi furahi katika yote mtakayotia mikono yenu.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono. Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono.
Amen.
Bwana anawaagiza taifa la Israeli kupitia Musa, mahali nilipopachagua kuliweka jina langu, ndipo mtakapopeleka sadaka zenu.
Amen. Ndio. Amen. Yes. Amen. Amina.
Mungu anapotuletea anataka nusu ya kila anachotupa tukitumie kama mbegu katika ufalme wake.
Ndio. Yes. Amen. Amina. Amen.
Anasema jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo wala kutu hawaharibu.
Amen. Ndio. Amina.
Vitu tunavyowekeza duniani vinapitwa na wakati, vinaharibika.
Amen. Amen.
Lakini tunavyowekeza katika ufalme wa Mungu, maandiko yanatuambia haviharibiki, kwa sababu kutu haifiki pale, wala nondo haifiki pale, mizimu haiwezi kufika pale,
Ndio. Amina. Amen. Amen. Yes. Amen.
wala wachawi ndio kutu
Amen.
wanachakaza mambo yako, wanachakachua, wanapoteza ile thamani ya vitu ulivyo navyo.
Amen. Amen.
Na sadaka ya kwanza yenye thamani ni kutoa mwili wako.
Ndio. Amen.
Paulo anasema basi toeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sadaka kabla haijawa kitu, lazima uwe wewe.
Ndio. Amen.
Wewe mwenyewe kwanza ni sadaka mbele za Bwana.
Amina.
Umejitolea kwake.
Amina.
Mwili wako hautachezewa.
Amen.
Mwili wako hautavurugwa.
Amen.
Mwili wako hautauchezea, hautautoa.
Amen.
Maumbile yako ya mwili hautayatumia kumwondolea Mungu utukufu wala kumkufuru Mungu, bali mtukuzeni Mungu katika viungo vyenu, katika miili zenu.
Ndio. Amen. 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 Amina.
Kama Mungu amekupa nguvu za kiume, mpende nazo, mtumikie nazo.
Ndio. Amen. Amen.
Kama Mungu amekupa nguvu za kike, mtumikie nazo.
Yes. Amen.
Kakupa uzuri, mtumikie nao.
Amen. Amen.
Kakupa maumbile, mtumikie nao.
Yes. Amen.
Usitumie viungo vya mwili wako kumkufuru Mungu.
Amen.
Shetani amalizie kazi zake kwenye mwili wako.
Yes.
Mwili wako ni maumbile takatifu, ni maumbile ya Bwana, yana sura na mfano wa Bwana.
Amina. Amen. Amen.
Ndio maana anasema
Ndio.
ikifika wakati wa kunitolea sadaka
Ndio.
na ukakumbuka kwamba una neno juu ya mwenzako, una kikwazo, una ugomvi, weka kwanza sadaka yako, nenda kapatane, alafu njoo itoe, kwa sababu anataka alete majibu kupitia sadaka yako, anataka alete matokeo kupitia sadaka yako.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Yes. Amen.
Kama kuna kikwazo haimfikii,
Ndio. Amen.
haifiki.
Amina.
Mtu mmoja aliyejulikana Kornelio, malaika alimtokea akamwambia, sala zako na sadaka zako zimenifikia na zimekuwa ukumbusho.
Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kuna watu wanatoa sadaka hazifiki, na Mungu hana ukumbusho wa chochote walishakitoa duniani.
Amen. Ndio. Yes.
Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, naomba unikubali sala zangu na sadaka zangu ziache alama mbinguni, ziwe ukumbusho huko kwako, kwa jina la Yesu, nami niwe na hazina katika ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, naomba nikubali sala zangu na sadaka zangu ziache alama mbinguni, ziwe ukumbusho kwako, kwa jina la Yesu. Amina. Na katika ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Ya wakati wa biashara yako, wakati umeanza kufanikiwa, akakusemesha ukutaka kusikia.
Amen. Amina.
Na anakusemesha nini wakati wa biashara yako, wa kufanikiwa kwako?
Amina. Amen. Yes.
Manake anataka kile unachokipata.
Nusu iwe mkate, nusu iwe mbegu.
Amina.
Kwa ajili ya hali yako ya baadaye na familia yako.
Amen.
Kabla hazijaja nyakati ambazo utakazosema sina furaha katika hizo.
Ndio. Amen.
Manake una struggle.
Ndio.
Unapita katika kipindi kigumu.
Amen.
Na katikati ya kufungwa kwa namna hii kunakosababishwa na hali na mazingira yoyote ulijali.
Ndio. Amen.
Kama ni biashara, ni ofisi, unaweza ukapewa cheo, Mungu akakujilia kwenye cheo chako ili akusemeshe wakati huko umefanikiwa kwenye kile cheo.
Yes. Amen.
Ukashindwa kumsikia.
Yes.
Mara unashangaa unalimwa barua.
Amen.
Utatafuta tena hicho kiti, hutakipata.
Ndio. Amina.
Kwa sababu Mungu alikusemesha wakati wa kufanikiwa, hukutaka kumsikia.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ameongea na kiti hakikutaki, kimekutema.
Amen.
Ulikuwa unaingia ofisini unakataliwa, rudi tena ofisini. Kuna upako uko juu yako. Walikukukataa watakukubali, walikunyima watakupa,
Amina.
kwa sababu Roho Bwana sasa anaambatana na wewe kutokana na mafuta uliyokanyaga. Muombelee na kumpaka mafuta kwa jina langu, kuomba kwao na yale mafuta kutamwokoa mtu yule. Sema upo upako kwenye mafuta.
Upako kwenye mafuta.
Sema kuna uponyaji kwenye mafuta.
Kuna uponyaji kwenye
Sema kuna mabadiliko kwenye mafuta.
Kuna mabadiliko.
Sema kuna kuinuliwa kwenye mafuta.
Kuna kuinuliwa kwenye
Sema kuna kuchanua kupitia mafuta.
Kuna kuchanua kupitia mafuta.
Sema kuna kubadilika kupitia mafuta.
Kuna kubadilika kupitia mafuta. Amen.
Mungu alipowahitaji watu alitoa maagizo, mtie mafuta Haruni awe kuhani.
Ndio. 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 Amina.
Mtie Samueli mafuta awe nabii.
Ndio. Ndio. Amina.
Ili uwe ambacho Mungu anataka uwe kwa kupitia nini?
Ndio. Ndio.
Mafuta.
Amen.
Sipoitika utakuwa umesharogwa.
Amina.
Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Kuna watu ambao mafanikio yao yamefungwa katika kipindi fulani, katika msimu fulani, na wanashindwa kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu wanadhani ya kwamba sadaka wanazozitoa wanamuonga Mungu awaletee baraka.
Ndio. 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 Amina.
Kuna kipindi ambacho Mungu anasema ya kwamba sala zako na sadaka zako zimenifikia.
Ndio. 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 Amina.
Waganga na wachawi wanaomzunguka, kumbe ni Mungu ameneemesha ile nchi.
Ndio. Amina.
Kumbe ni Mungu amempa kile kiti.
Amina.
Akamwambia, kwa sababu hiyo utaenda porini, utakula majani kama mnyama.
Amina.
Nyakati ngapi?
Saba.
Saba. Mimi sijui kwenye umaskini mmekaa kwa nyakati ngapi?
Ndio.
Unapozungumzia nyakati, unazungumzia generation.
Amina.
Unazungumzia kizazi.
Ndio.
Je, kizazi chako ulikozaliwa, pale ulikozaliwa, umemkuta nani amefanikiwa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Umejifunza kwa nani?
Ndio.
Na wewe mwenyewe umefanikiwa kwa kiwango kipi?
Amina.
Mimi sijui hali mnayoipitia sasa.
Ndio.
Wamekufa wengi, nyakati nyingi zimepita, na sijui umekaribia nyakati ya ngapi.
Ndio. Ndio.
Kuanzia leo utakapofunguka ufahamu wako ukamjua Mungu ndiye anayetawala, yeye ndiye anayegawa riziki, yeye ndiye anayebariki, yeye ndiye aliyekupa kusoma, yeye ndiye aliyekupa biashara, ndiye aliyekupa akili, ndiye aliyekupa nguvu. Hakuna kinachoingia mfukoni kwa akili zako mwenyewe, ni yeye anakufungulia mlango, ni yeye anayekusababisha, ni yeye anayekupa mbegu na mkate uwe chakula.
Amina.
Siku utakapojua ni yeye anafanya na ukaamua.
Amina popote pale ulipo.
Amina.
Baada ya kusema hayo,
Yes.
muda wetu umekimbia
Amen.
na sina budi kukatisha hapa ili tuende katika ukurasa mwingine.
Amina. Amina.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amina.
Weka mikono juu. Ndio. Tayari unafunguliwa, tayari unarudishiwa, tayari mtandao wa wachawi umenaswa, umenaswa kuzimu. Yes. Kuzimu, tupo kuzimu. Ndio. Tupo baharini. Yes. Tupo makaburini. Ndio. Anga zote. Yes. Walikokuzika. Ndio. Sasa unatoka. Yes. Sasa unatoka. Ndio. Sasa unatoka. Ndio. Sasa unatoka. Yes. Sasa unatoka. Kama kuna mkono wa Freemason, yes, wa kichawi, wa kipepo, wa majini, yes, wa mizimu, sasa hivi, yes, sasa hivi sauti inakosikika ni moto unatembea. Sauti inakosikika ni anga zinapinduliwa. Sauti inakosikika mtandao unakatwa. Sasa hivi utasikia hali inabadilika, hali inabadilika. Wamekufuata, wamekuinda, wanakunyemelea, wanakunyemelea, wanakunyemelea. Yeye hapati chochote, yeye hafanikiwi chochote. Achia, hafi, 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 wala watoto wake hawezi kufa. Hizo mimba haziwezi kutoka. Kila mimba unaporomosha, unameza. Kamata, leta hapa. Kalia watoto wako ndio huyo aliyekalia familia. Kamata, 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 kamata. Yes, shika, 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 shika. Tayari. Yes. Mtandao unapinduliwa. Ndio. Freemason. Yes. Kamata, shika. Jesus, kamata, kamata tayari. Yes. Shika, leta hapa. Kamata. Yes. Saidia, saidia, weka chini, shusha chini, leta huku. Yes. Usiogope, usiogope, mtandao unakamata. Yes. Yesu anakufungua. Ndio. Na ukifunguka hapa hakuna anayeweza kukufunga tena. Yes. Ukifunguliwa hapa hakuna anayeweza kufunga tena. Hata yuko mlimani. Yes. Na hata yuko bondeni. Ndio. Funguka. Ndio. Yes. Msibani. Yes. Umechukua msibani. Ndio. Umechukua msibani. Ndio. Umechukulia msibani. Yes. Rudisha, rudisha, rudisha. Kamata vizuri, kamata vizuri. Lazima wakurudishe. Ndio. Lazima wakurejeshe. Yes. Achia, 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 achia kijana huyo. Yes. Achia binti huyo. Ndio. Umemtumikisha vya kutosha.
Yes.
Umemwendesha vya kutosha. Ndio. Sasa umenaswa. Ndio. Sasa umekamatwa. Yes. Sasa umeshikwa. Ndio. Ndio.
Yes.
Jesus.
Yes, Lord.
Sema leo. Sema leo. Yoyote anayehusika kwenye vita yangu, kwenye mapambano yangu, Yesu hutamwacha, utashughulika naye kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaomba tusiinuke mpaka utakapoinuliwa. Kuna watu maalum watakuinua, usiinuke mpaka utakapoinuliwa.